Taratibu mpya za kuhakikisha wanaotumia feri zatangazwa ili kudhibiti kusambaa kwa COVID-19.
Wale wasee kutoka utalii tulikuwa na huwa na kufa zaidi.
Wazee na viongozi wa kaunti tofauti hawataki ugeni wa vijana wanaotoka Nairobi na miji mingine. Mbio za mwaka huu za Lewa Marathon zimeahirishwa kutokana na janga la corona.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Daniel Mule.
Na mtazamaji, karibu tena kwa taarifa hizo na nyingine kwa kina. Tunaanza kwa taarifa ambapo na hii leo, kumbuka, katika lugha ishara tunaye David Agondoa, na tunaanzia na swala la maambukizi ya korona ambapo idadi ya watu waliopatikana na virusi vya korona imeongezeka hadi 31. Katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amesema kwamba watu watatu zaidi wamethibitishwa kuugua ugonjwa huo, na kama Leila Mohamed anavyoarifu, serikali inafuatilia kwa makini eneo la Pwani.
Zilizopita sampuli 74 zilichunguzwa katika taasisi ya kitaifa ya kuchunguza virusi. Wizara ya Afya inasema kwamba sampuli 3 kati yazo zilithibitishwa kuwa na virusi vya korona.
All the 3 new confirmed cases are Kenyans, females aged between 30 years and 61 years. The 3 cases are close contacts of previously confirmed cases. 2 are from Kilifi and 1 from Nairobi.
Huku Kenya ikirekodi maambukizi 31 hadi sasa, serikali inasema kwamba inaangazia kwa kina kaunti kadhaa ambapo inasisitiza kwamba ni mahali ambapo maambukizi ni mengi.
There are consultations going on on how our teams are going to handle Kilifi and other areas that are emerging as hotspots.
Aidha, serikali imesema kwamba inahitaji kushirikiana kwa karibu na serikali za kaunti ili taarifa muhimu kuhusu maambukizi zitolewe na serikali kuu pekee.
The case that was reported by the governor is actually a case that is currently admitted at Mbagathi Isolation Center. And the fact that this gentleman comes from Kakamega County, I think that is why Kakamega decided to report.
Kwa sasa wagonjwa 18 wamelazwa katika hospitali ya Mbagathi, huku watu 906 wakizuiliwa katika vituo mbalimbali vya serikali wakifanyiwa uchunguzi.
These 31 confirmed cases are spread out in 5 counties, namely Nairobi, Kajiado, Mombasa, Kilifi and Kwale.
Kufikia leo, sampuli 600 zimechunguzwa huku Wizara ya Afya ikisema kwamba imeimarisha vituo kadhaa vya kupima virusi hivyo. Serikali imesema kwamba inawazuia watu 2000 ambao wamewasili humu nchini tangu Jumatatu na wanawachunguza huku wakiendelea kuzuiliwa kwa siku 14. Leila Mohamed, NTV.
Na mtazamaji, tukisalia na taarifa kuhusiana na maambukizi ya korona nchini, taarifa ambazo zimetufikia muda mchache uliopita ni kuwa mgonjwa wa kwanza ambaye aliambukizwa COVID-19 hapa nchini amepoteza maisha yake, na ni mgonjwa ambaye alikuwa na umri wa miaka 66, raia wa Kenya ambaye alifika humu nchini tarehe 13 mwezi Machi kutoka taifa la Afrika Kusini kupitia Swaziland, na tunafahamishwa kwamba alikuwa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya Aga Khan, na pia vilevile alikuwa na maradhi ya kisukari. Kwa hivyo ni taarifa ambazo zimetufikia muda mchache uliopita kutoka kwa Wizara ya Afya kwamba mmoja wa wale 31 ambao walikuwa wameambukizwa virusi vya korona humo nchini amepoteza maisha yake, na ni Mkenya ambaye alikuwa na umri wa miaka 66 ambaye aliingia nchini tarehe 13 mwezi Machi mwaka huu, na alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya Aga Khan ambapo alikuwa anatibiwa hapo awali maradhi ya kisukari. Kwa hivyo ni mmoja wa wale 31. Tutakuwa tukikupa taarifa zaidi tunavyozidi kusonga mbele. Tunaitakia faraja familia yake na makiwa vile vile ujumbe wetu wa makiwa kwa Kenya nzima kwa jumla. Tukiendelea kusonga mbele na mada hiyo ni kuwa kuanzia hapo kesho saa 1 jioni huduma za feri zitasitishwa hadi saa 11:30 alfajiri kutokana na amri iliyotolewa ya kutotoka nje usiku. Mikakati mipya pia imewekwa ili kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona, huku maafisa wa usalama wakitishia kuchukua hatua kali dhidi ya watu ambao Kanuni zilizopo kwa sasa. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai, ni kuwa wenyeji wa eneo hilo wametakiwa kukaa nyumbani.
Kuna hofu ya pwani ya Kenya ikawa na visa zaidi vya homa ya korona baada ya watu wengine wawili kutoka Kilifi kuthibitishwa leo kuwa na virusi hivyo. Hali hiyo sasa imeilazimu serikali kuchukua hatua ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Maafisa wa usalama kutoka vitengo tofauti kama GSU, RDU na Kenya Coast Guard sasa watashika doria kivukoni ili kutekeleza kanuni mpya za kuhakikishia usalama wote wanaovuka.
They will have to queue and adhere to the social distancing requirement. There will be no hawking on both sides of the island and the mainland of the ferry crossing.
Kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 2, feri tatu zitatumiwa na abiria: MV Jambo, MV Kwale na MV Likoni, huku MV Kilindini ikitengwa kwa ajili ya magari. Ifikapo saa 12 jioni, huduma za feri zitasitishwa hadi alfajiri kutokana na marufuku ya kutoka nje. Wale wanaosafiri kwa SGR na basi za usiku wametakiwa wajipange ili wasipatikane nje baada ya saa 1 usiku.
If you know that you are traveling and you know the curfew is on from 7 p.m. to 5 a.m., please time your journey within that period, because we will not allow you to move anywhere at night in this area.
Ili kupunguza msongamano kivukoni, magari ya usafiri wa umma yameondolewa, huku wenye malori ya mizigo kutoka Kwale na Kilifi wakitakiwa watumie njia mbadala mbali na kupitia Mombasa mjini. Huku hayo yakijiri, Gavana Hassan Joho amesema wenyeji ambao hawajiwezi watapokea msaada kutoka kwa serikali yake.
My office in the county government of Mombasa to provide nutrition support for 227,444 vulnerable households in Mombasa County during this period.
Mfaransa mwenye COVID-19 alisafirishwa jana kutoka Msambweni hadi Nairobi kwa matibabu zaidi, lakini inasemekana kwamba mkewe bado amezuiliwa hospitalini Msambweni. Serikali ya kaunti ya Kwale imefunga baadhi ya masoko na hata kusitisha uuzaji wa mitumba miongoni mwa mikakati mingine ya kudhibiti kusambaa kwa virusi.
Pia tuko na timu ambayo wana piga dawa kwa pikipiki, kwa matatu.
Huko Kilifi, serikali ya kaunti imetishia kupiga marufuku magari ya uchukuzi wa umma endapo yataendelea kukiuka taratibu zilizowekwa. Biashara zimefungwa huku Gavana Amason Kingi akiamrisha kupunguzwa kwa mishahara ya maafisa wa serikali yake. Hata hivyo, kizaazaa kilizuka kivukoni wakati abiria walipokaidi taratibu zilizowekwa. Walitekeleza uharibifu na polisi walilazimika kuwaruhusu kuabiri feri. Je, kesho itakuwa vipi maafisa wa polisi watakapoanza kutekeleza marufuku ya kutoka nje? Kuanzia leo, wote wanaotegemea huduma za feri ni lazima wafuate kanuni na mikakati ambayo imewekwa katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona, huku maafisa wa usalama wakiapa kuwachukulia hatua kali wale watakaokiuka sheria hizo. Kevin Mutai, NTV, katika kivuko cha Likoni, Mombasa.
Naam, hakika tutafuatilia kujua hali hiyo itakavyokuwa pale ambapo marufuku hiyo itaanza kutekelezwa hapo kesho. Tukisonga mbele ni kuwa kwa kawaida wageni kutoka jiji la Nairobi hulakiwa sana wanapoenda mashambani. Lakini sasa tangu janga la virusi la korona likumbe Kenya, wageni hao hawatakiwi. Wazee kutoka baadhi ya kaunti wanataka vijana wasalie Nairobi na miji mingine kama njia mojawapo ya kuzuia wazee kusambaziwa virusi hivyo. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
John Nyakidulunya amekuwa akifuatilia kwa makini taarifa kuhusu ugonjwa wa korona kuanzia Wuhan hadi nchi za Italia na Uhispania ambako kumekuwa na viwango vikubwa vya maambukizi.
Wale wasee kutoka utalii tulikuwa na kufa zaidi kwa sababu ya hiyo ugonjwa.
Pia anafahamu kuhusu umri wa wengi wanaoaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
Wale watu wa utalii tulikuwa wasee wanakufa mingi sana, na wale watu wasee yetu ya hapa nitakufa.
Ni kwa sababu hiyo anataka jamaa zake hasa vijana wasalie waliko.
Wale watoto iko huko Nairobi, nataka kukuja hapa kufanya nini? Si hao wataweza leta ugonjwa kukuua mimi nikisa kuwa mzee. Na hiyo mimi hapana nataka.
Hofu inatokana na kuwa katika nchi ambazo zimeathirika sana na janga hili la korona, asilimia kubwa ya walioko katika vituo vya afya ni wazee na wale wenye ugonjwa na wale wenye magonjwa yasiyokuwa na tiba.
I want to stay until another disease to attack me, but not corona.
Hisia zake zinafuatia watu wengi kutoka mjini na kuenda mashambani baada ya hatua za kuzuia kusambaa kwa korona kutangazwa. Miongoni mwa hatua hizo ni kufungwa kwa maeneo ya burudani na marufuku ya kutoka nje usiku kuanzia Ijumaa. Maombi ya kutaka watu wasiende katika maeneo ya mashinani pia yametolewa katika kaunti nyingine, huku baadhi zikitaka wanaotoka Nairobi wafanyiwe uchunguzi wa kiafya kwanza. Brenda Wanga, NTV.
Na mtazamaji, hakika hizi ni nyakati zisizo za kawaida. Kwa kawaida wageni kutoka Nairobi wanashabikiwa sana na kufurahiwa wanapofika mashambani kule, lakini hali ni tofauti kwa sababu za kiusalama wa maisha haswa ya wale wazee wanaoishi kule. Tukisonga mbele ni kuwa maspika wa mabunge ya kitaifa na seneta wamesema kuwa watafuata nyayo za Rais Uhuru Kenyatta katika kupunguza mishahara kwa muda ili kupambana na athari za janga la virusi vya korona nchini. Wakizungumza bungeni, Spika Justin Muturi wa bunge la kitaifa na mwenzake wa bunge la Senate ambaye ni Kenneth Lusaka wamesema kuwa watakatwa asilimia 30 ya mishahara yao, huku wakitaka waziri wa hazina ya kitaifa kutoa taratibu za shughuli hiyo.
And we have also agreed that we are going to take a salary cut of 30% of our salary for the next 3 months until the situation improves. But for members of the National Assembly and members of the Senate, consultations are also going on, and in due course, we'll also be telling the country on measures that will be taken both as individual members of the National Assembly and Senate and as an institution of Parliament on how we can also support this process or support what the President has called on us as leaders to do.
We also said we hope that the National Treasury will be coming up with a mechanism of where those resources are going to be channeled to. Remember, if it is a fund, it is the Cabinet Secretary for National Treasury who has constitutional mandate and also under the PFM Act to set up a fund. So we expect that the Cabinet Secretary for National Treasury will be coming up with a mechanism of how those funds are going to be channeled.
Na mtazamaji, hapo ndio mwanzo unajiunga nasi, kama unavyoona katika kiwambo cha runinga yako ni kuwa imethibitishwa mmoja wa wagonjwa wa corona hapa nchini amepoteza maisha yake hii leo kati ya wale 31 ambao walikuwa wamethibitishwa kuambukizwa. Kumbuka hapo jana mmoja wao alikuwa amepona. Na tukisalia na mada hiyo ni kuwa baadhi ya wakazi wa Nakuru wanahisi kuwa mabadiliko ya ushuru tofauti ambayo Rais amependekeza kama njia moja ya kupunguza mzigo wa gharama ya maisha wakati huu wa janga la corona yafaa yasiwe ya muda bali ya dumu kudumu. Wafanyikazi wanaolipwa mshahara usiozidi shilingi 24,000 wanahisi kuwa utekelezaji wa mapendekezo hayo ungefaa kuanza mwezi huu badala ya mwezi ujao.
Kiona ya kwamba hiyo ikitolewa, na tunaomba ya kwamba iweze kutolewa hata kabisa watu wa chini ndio tuweze kupata msara yetu yote, tuweze kufurahia, kwa sababu hao watu wa chini tukikatwa tunapata tunaenda na pesa kidogo nyumbani sana. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hiyo wasitoe hata hii corona ikiisha, tuendelee kupata msara yetu yote.
Hiyo janga ya hii coronavirus ina affect kila mtu, na kitu muhimu hapo rais angefanya, cost of living iko juu, maisha iko juu. Saizi watu wakikaa nyumbani pale ni chakula inafaa ikue pale, angeteremsha bei ya chakula ikuje chini, alafu mambo yengine angalie baadaye.
Shukuru President kwa sababu ya kureduce turnover tax na hata pia VAT tax from 16 to 14%. Na pia tumemuomba because also the importation tax iko nyingi, duty iko juu, ya kwamba anaweza tu reduce from 20, 20, 35 up to 25%. Hiyo itatusaidia sana sababu ya growth. Tunajua ya kwamba nowadays, no, this year ile challenges tuko nazo ya kwamba there is little supply of material. Na pia tunaona ya kwamba maybe our first order will be coming maybe if we are closing our figure. If they do not ship before they close the factories, we'll get our first supply mwezi wa 6.
Na mtazamaji, umejiri wakati ukienda mapumzikoni. Kumbuka kwamba taarifa zilizotufikia muda mchache kabla ya kuanza taarifa zetu ni kuwa mgonjwa mmoja wa waliokuwa wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19 humu nchini amepoteza maisha yake, na alikuwa ni Mkenya mwenye umri wa miaka 66 na alikuwa amelazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi katika hospitali ya Aga Khan, na pia alikuwa na matatizo ya kisukari, maradhi ambayo amekuwa akitibiwa kwa muda. Nitakuwa tukikuletea taarifa zaidi kuhusiana na hayo, lakini kwa sasa tunaenda mapumzikoni, lakini NTV Jioni ingali inaendelea.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology, to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it.
If symptoms persist, seek medical advice.
Oya ni aje, mi ndo Jonte Fresh. Mi ndio nimetambulika hii Gikomba yote sekta ya manguo. Juu transform nguo ordinary za mtush zenye ziuka mna hii harufu ya bale into the freshest Igikosh yote. Siri ni hii Ariel mpya ya pink. Na kushua mtushi zinang'ara kung'ara kushinda kamera. So clean, so fresh. Makastoma unaisana na hii story. Ninatumia Ariel Touch Up Down mpya tu.
When I'm on, I'm so restless, which makes my days worthless. I need to recharge energy. With Always, don't miss out on a second of sleep.
Now with its 60% larger back, unlike other pads, get comfortable protection all night long.
Long days, I'm fearless. Here comes the boss lady, multitasking flawless. My kids will get the best. I'm a boss lady.
Always starts now with 50 shillings.
Stay happy always.
All day, we expect our mouth to do all kinds of things. That is why it needs all-round protection. New Oral-B Pro Health Toothpaste. Its advanced technology helps prevent both tooth holes and gum problems that can lead to tooth loss. It strengthens your teeth, giving them all-round protection. Because your mouth is doing more than you think. New Oral-B Pro Health. All-round protection for your whole mouth.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water, apply a small amount of soap, rub palms together, rub fingers and thumbs and the bits in between, rub nails on palms, rub the back of each hand, rinse with clean running water, and dry thoroughly with a clean dry towel.
Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing.
Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans.
Residents of Nakuru County have a reason to celebrate. This is after the minister in charge of food security, breakfast, lunch and dinner launched a program that is set to benefit residents of Nakuru.
Selecta brand will be now available in Nakuru everywhere. We want to say without any avoidance of doubt that Selecta is big, it is healthy, and have every component of bringing happiness into a house, a hotel, or everywhere where you're consuming this bread.
Selecta, bigger, tasty, and healthy.
Did you know that Downy Concentrate softens and freshens 2.5 more clothes per liter than the leading fabric softener? It's more concentrated, so use only 1/3 of a cap.
When you're facing stubborn stains, you're always in a fierce fight, especially when others are fleeing away. However, with Clesoft, I can make it so easy.
Clisoft iko na 3 times particle energy to particles to blue husaidia kutoa mastain ngumu ngumu na ina enzymes za kulinda nguo zako ndio ziachwe zikikaa freshi.
Clisoft kicks out stains kimateki.
Babe, uko serious?
Kapu la biashara limeletwa kwako na KCB Internet Banking.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Jioni, na serikali imechapisha katika gazeti rasmi marekebisho ya sheria ya ushuru wa ongezeko la thamani maarufu VAT kama ishara kwamba tayari mipango ya kutekeleza mapendekezo ya rais yaliyotolewa jana imeanza. Waziri wa Fedha Ukur Yatani anasema kwamba kufikia Aprili mosi, idadi kubwa ya mapendekezo ya rais yatakuwa yametekelezwa ili kuwapa wananchi afueni kutokana na janga la korona.
I have already gazetted, because the law empowers me, the reduction of the VAT from 16 to 14% will be effective any time because the Gazette note is already out there. We have also engaged the Attorney General and the National Assembly. We have understanding because we've engaged the National Assembly, and we hope they are going to convene on Tuesday to clear all these financial amendments by latest Wednesday.
Kwingineko, uchumi umeathirika pakubwa katika mataifa mengi duniani kutokana na kadhia ya ugonjwa wa korona. Humu nchini, sekta ya jua kali ambayo inachangia pakubwa katika uchumi wa taifa aidha imeathirika, huku hali ya biashara kwa mujibu wa wahusika ikiwatamausha.
Uhalisia wa mambo nchini na ulimwenguni kwa jumla umepelekea biashara kuchukua mkondo wa vinavyohitajika. Mitungi hii ya kuoshea mikono kwa sasa ndiyo imekuwa na soko kutokana na maagizo na tahadhari za serikali kuwataka watu kuosha mikono ili kujikinga na maambukizi ya korona. Mungai Ng'ang'a amekuwa akifanya kazi hii ya jua kali kwa zaidi ya miaka 30 na kwa mujibu wake hajaona biashara ikiathirika kiasi hiki.
Nilikuwa natengeneza material. Nilikuwa natengeneza material kama saa 2000, 3000, lakini saa wakati kama huu tengeneza kama ya 500 kwa siku. Unaona sasa hata gharama iko juu na pesa ile unapata iko chini. Biashara mbeleni ilikuwa mzuri kwa maana unajua customer hakuwa anaogopa Nairobi. Sasa kwa vile wametangaziwa mambo ya Nairobi imeanza kushika, wanaona kama watu wote wako na corona. Sasa wanaogopa kukuja.
Waliopo katika soko hili hawatilii maanani nafasi inayohitajika baina yao kutokana na vibanda vyao kuwa karibu na nafasi kuwa ndogo. George Ouma anasema kutakapotolewa agizo la kufungwa kwa maeneo yao ya kazi, basi wataathirika pakubwa.
Tumezoea kupata pesa kila siku. Sasa kwa serikali wangefaa kuangalia vile wanaweza saidia sisi.
It is hitting us because as at now, somebody may even take even a week without selling an item. It is really hitting us, our people. Yeah. Even the materials that we used, we used the material for making these our end products, they are very few now.
Helen Aura, NTV.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Jioni siku hii ambapo mgonjwa mmoja wa COVID-19 nchini amethibitishwa kupoteza maisha yake, na tunaenda mapumzikoni. Tukirejea ni taarifa za michezo.
Kapu la biashara limeletwa kwako na KCB Internet Banking.
We can always talk about your account online, whenever you like.
Register at your nearest branch for KCB Internet Banking today.
Ukeketaji ni mojawapo ya dhulma ya kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana. Kwa miaka mingi, wasichana na wanawake wameathiriwa na madhara ya ukeketaji. Kulingana na takwimu za UNICEF, zaidi ya wasichana na wanawake milioni 200 wanaoishi ulimwenguni leo wamekeketwa na milioni 9.3 wamekeketwa nchini Kenya. Vilevile, wengine milioni 3 wamo katika hatari ya kukeketwa kila mwaka. Rais Uhuru Kenyatta amejitolea kukomesha ukeketaji nchini Kenya ifikiapo mwaka wa 2022. Hivyo basi ni jukumu la kila Mkenya kukomesha ukeketaji katika jamii, vijijini na kaunti zetu. Kukomesha ukeketaji ni jukumu langu, jukumu lako na jukumu letu. Ujumbe huu umeletwa kwako na Anti-FGM Board kwa ushirikiano na UNICEF.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water, apply a small amount of soap, rub palms together, rub fingers and thumbs and the bits in between, rub nails on palms, rub the back of each hand, rinse with clean running water, and dry thoroughly with a clean dry towel.
Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing.
Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it.
If symptoms persist, seek medical advice.
Ladies and gentlemen, get ready now. Get ready. Ready, set, jump to the rhythm as hard as you can go. Keep steady, to the letter, right? Turn it up, we giving the show.
Hey. Hey. What I miss?
Welcome to the conferencing service.
Emma, carry on, Ken.
First quarter sales, they're up 90%.
Very good, very good.
We are looking at a 55 billion shilling profit by the end of the financial year.
Now we are talking. Here we talk billions. Very good. I gotta go. Wacha niendelee na kazi.
A person has left the conference.
Niko nyumbani. Downloads are very fast. Streaming iko. And I'm just working from here. Stay connected and work from the convenience of wherever you are. Fiber to the home.
Working from home? No problem. Fiber Home has you covered with the fastest and most reliable internet speeds. Get connected today. Kazi lazima iendelee.
Sensitivity is a short, sharp pain that people experience when they have something hot or cold getting to the nerve of the tooth, causing that discomfort. If the sensitivity is left alone, it may get worse. Dentists recommend Sensodyne to their patients. It's able to get inside the tooth and calm the nerve of the tooth down, and the proof's in the results. It works.
We, Kibabii University, are bound together by our strong belief in our core values: excellence, integrity, social responsibility, transparency, and accountability. Combined with our rich values of innovation in learning and academic freedom, we pride ourselves for being the fastest growing public university in producing champions for the job market and the world. Welcome to our world of expanding opportunities in computing, education, commerce, natural sciences, and social sciences. May and September 2020 intakes are open for postgraduate and undergraduate programs. Kibabii University, knowledge for development.
Huo mdundo unaashiria dhahiri wakati wa kudundadunda viwanjani. Sasa haraka upesi, Yosha Makori ndo wananiita, ni kwamba mashindano ya Lewa Safari Marathon yamefutiliwa mbali kwa sababu ya janga la homa ya corona ambalo limetikisa ulimwengu mzima. Makala mwaka huu yalipangwa kufanyika Juni tarehe 27. Mashindano hayo ambayo hufanyika katika mbuga ya wanyamapori ya Lewa hujumuisha wanariadha wa hapa nyumbani na wale wa ughaibuni. Aidha, wanariadha wa haiba kubwa akiwemo mshikilizi wa rekodi ya dunia ya marathon ulimwenguni Eliud Kipchoge aliwahi kushiriki. Kocha wa timu ya taifa ya volleyball ya wanawake Paulo Bitoka amesema timu yake itapata muda wa kutosha kujiandaa kwa michezo Olimpiki ya Tokyo, Japan mwaka ujao baada ya makala mwaka huu kuahirishwa kwa sababu ya janga la homa ya corona. Bitoka ambaye kwa sasa yuko mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, amewashauri wachezaji wake kuendelea kufanya mazoezi ya binafsi kama yeye.
Ilikuwa changamoto kwetu sana kwa sababu Hatungeweza kufanya ile mazoezi ya kutosha kabla haijafika mwezi wa 7. Alafu unaona makantri mingi walikuwa wameanza kujitoa, so hii itatusaidia na itatupatia nafasi nzuri kufanya mazoezi au kujitayarisha ikifika mwaka ujao kabla ya Olimpiki. Kwetu kama wachezaji ilikuwa imetutatiza kwa sababu programu yetu ilikuwa ianze kwa mwezi wa 4, lakini hatukuweza kuanza. Kama mimi mwenyewe kama kocha niliweza kutuma program kwa wachezaji individual na wamekuwa wakifuatilia, lakini hatungeweza kufanya pamoja. Hii si individual sport. Sasa ilikuwa ngumu sana kufuatilia wachezaji wakiwa kwa mazoezi, lakini nafikiri hii nafasi yenye tumepewa ikiwezekana au mwaka ujao, nafikiri itatusaidia sana.
Aliyekuwa mshambulizi wa Harambee Stars Henry Motego maarufu Ndovu anaamini kwamba Kenya ina uwezo mkubwa wa kuwaibua wanasoka mahiri barani Afrika na hata ulimwenguni. Motego ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya kaunti ya Kisii anataka siku moja aifunze Shabana FC, klabu ambayo aliichezea miongo kadhaa iliyopita.
Kitu nataka, unaona kama timu hii ya Shabana ni vile sijapewa opportunity ya kwa coach. Niko na talent, kila kitu niko nayo. Nikipewa tu ile wakati nitapewa, niko ready kuwatumikia.
Umesomea taaluma ukochi labda hapa na pale?
Nimekuwa Brazil, nimekuwa German na Kenya hapa nimekuwa trained. Niko na certificates, kila kitu niko nayo. Ya, niko ready. That's why hata gavana mwenyewe alinileta hapa 2015 ndio natumikia county. Unaona 2015 aliponileta, 2016 nilichukua out of 47 counties nilichukua kikombe Kiambu. Last year tulikuwa tulihost hapa Kenya, Kisii, nilifika semis.
Kesho itakuwa ni mikiki mikiki kuiteka na kuivamia anga rasmi kutoka saa 5 hadi saa 7 hivi. Kumbuka leo pia waziri wa michezo Amina Mohamed amekana kwamba shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA halijatuma taarifa yoyote kuhusu uchaguzi wa FKF, na baraza kuu la FKF tayari limerejeshwa ofisini na FIFA, hiyo sio FKF. Kwa sasa Dani Mule funga.
Na Mheshimiwa Makori, tunapofunga funga tu kumkumbusha mtazamaji ni kuwa zimesalia saa 11 na dakika 30 hivi kabla ya kuanza kutekelezwa kwa marufuku ya kutoka nje hapo kesho, leo ikiwa ndio siku ya 13 tangu maambukizi ya kwanza kutangazwa humo nchini, na ndio siku ambapo mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 hapa nchini amepoteza maisha, ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan katika chumba cha wagonjwa mahututi na alikuwa na umri wa miaka 66. Na tumefahamishwa kwamba pia alikuwa anatibiwa diabetes ama ukipenda kisukari. Kwa hivyo ndio hivyo hali ambayo ilivyo nchini kwa sasa. Mimi Daniel Mule, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha NTV Jioni, nasema shukran kwenye uzima na uhai. Tutakutana tena katika safu hii.
This is NTV. I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.